Hapo uvamizi wa ndovu kwenye mashamba na makazi ya wanakijiji eneo la Mwangea kwa Dadu kaunti ya Kilifi unawapa tumbo joto wakazi eneo hilo baada ya uvamizi wa hivi punde kuwaacha na hasara kubwa, huku mtu mmoja akiripotiwa kufariki na mashamba yao kuharibiwa. Wakazi hao wanatishia kuandamana iwapo hatua za dharura hazitachukuliwa na idara ya huduma kwa wanyamapori KWS. Roban Liban na taarifa hiyo.
Wakazi kutoka kijiji cha Mwangea kwa Dadu, eneo bunge la Malindi, kaunti ya Kilifi, sasa wanatishia kuandamana baada ya uharibifu mkubwa kwa mashamba yao kufanyika baada ya kuvamiwa na ndovu.
Jambo hili nafikiri mahali imefika, itabidi tuweze kuchukua hatua ya hata kuandamana, kwa sababu si vizuri na si heshima watu kama sisi ambao tumeweza kuchukua hatua na tumepigia kura baadhi ya viongozi wetu ili watusaidie, lakini sasa hatuoni msaada.
Na matatizo ya huku ni ndovu wanaingia shambani na wanakula mahindi, wanakula mkunde, wanakula mzungu. Sasa tunashangaa vile la kila siku, hata jana, hata usiku wa leo tumewaona kabisa. Tunafukuza lakini hawaendi, wako hapa hapa karibu tu.
Na shida yetu ni ndovu. Umepata mahindi, mahindi kamalizwa ni ndovu. Sasa unafukuza ndovu hawendi, wanaanza saa 11 jioni, manatoka saa 9 za usubuhi, na unateseka na kufukuza ndovu hawendi, unapiga madaba na nduru hawawezi kuenda. Na sisi huna shida, hata wanaweza kuingia nyumbani, wanaanza kuharibu. Kuna migomba, pojo, kunde, muhama umepanda na yote imeisha. Sisi haujui ufanye nini.
Ni takriban mwezi mmoja sasa huku ndovu wao wakiendelea kufanya uharibifu huo katika mashamba yao. Kwa sasa wakazi hao wanaitaka serikali kuingilia kati, haswa idara ya kuhifadhi wanyamapori.
Jambo hili mimi linanikasirisha na nashangaa kwa sababu hawa wanyama wako na karibu mwezi mmoja na nusu huku, na mimi mwenyewe nishawaipiga simu kwa sub chief na majibu yake imenishangaza kwa sababu ni kana kwamba ndovu ndio muhimu kuliko maisha ya binadamu.
Aidha, wakazi hao wamesema kuwa wamekuwa wakipiga ripoti kwa idara husika, ila hadi sasa hakuna hatua ambayo imechukuliwa.
Ukipeleka malalamishi kwa chifu wetu anasema ndovu makila mahali na hakuna msaada wowote, hakuna chakula. Sisi sasa hii hufanyeje? Hakuna chakula na mameua watu sehemu ya Vitengeni, kumeua mzee mmoja na ule ndovu wanafukuza ndovu wakaanza kumuua. Hata sasa hii matanga inaendelea.
Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka eneo la Mwangea kwa Dadu, kaunti ya Kilifi, jina langu ni Roba Liban.